Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaletea mada adhimu kabisa inayosema nyumba nne hizi malaika wa kheri wa hawaingii katika nyumba hizi nne. Malaikatur Rahmani hawaingii katika nyumba hizi nne. Angalia ndugu yangu, isiwe na wewe nyumba yako ikawa moja katika hizi nyumba nne ambazo malaika hawaingii. Unakuwa ni mtihani, ni mtihani sana. Kwa hiyo ni mada adhimu, ni mada ambayo isikilize kwa makini, ili yale ambayo yanamfanya au yanawafanya malaika wasiingie uweze ukajitenga nayo na uweze ukajiepusha nayo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani sisi hatuna nguvu ya kuwakimbia maasi, ila ni kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi tu kwamba mtu baada ya kusikiliza na kuyajua ni haya ni haya, basi kinachofuata yeye ni kuchukua hatua katika jambo hilo. Na nitoe wito kwa ndugu zangu wale ambao tunaangalia darasa zetu, tunaangalia video zetu, lakini bado hatuja subscribe, basi tufanye hivyo insha Allah, ili mradi kwamba kila darasa tutakayoleta basi na wewe uwe wa mwanzo kuipata darasa kama hiyo. Lakini leo lillahi alhamdu tunakuja na mada inayosema nyumba nne ambazo malaika wa kheri hawaingii katika nyumba hizo nne. Kwa hiyo jitahidi, na kama upo katika mojawapo katika hizo nne, chukua tahadhari ili malaika wa kheri waweze kuingia katika nyumba yako. Lakini kabla sijaanza kuzieleza hizo nyumba nne, kuna jambo nataka nitoe angalizo hapa, lisikilize kwa makini sana angalizo hili. Mfano wewe una nyumba yako labda ina vyumba vitatu, ina vyumba vinne, ina vyumba vitano, alafu labda chumba kimoja unalala wewe mwenyewe, chumba kingine labda unalala watoto wako, chumba kimoja labda umekitenga kwa ajili ya wageni tu. Kwa maana mle ndani kuna kitanda alafu hakilalii mtu, umekiweka tu. Ndugu yangu, hicho kitanda kikunje, hicho kitanda kikunje, usikiweke tukiwa kimekaa alafu akawa halali mtu. Kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba ikiwa chumba kimoja unalala wewe mwenyewe na mkeo, chumba kimoja labda unalala watoto wako, chumba kimoja umekitenga labda kwa ajili ya wageni, alafu kuna kitanda ambacho hakilaliwi, basi kitanda hicho analala shaitani. Kitanda hicho analala shaitani. Kwa hiyo jihadhari kama kuna mazingira kama hayo, kuna kitanda kama hicho, basi kikunje. Akija mgeni kitakunjuliwa, atakuwa anakitumia, lakini kama kaondoka, basi kikunje hicho kitanda katika nyumba yako. Kwa hiyo hii ni tahadhari nakupa, kama una hali kama hiyo na mazingira kama hayo, basi uweze kuyaepuka biidhnillahi taala. Inshallah. Sasa tuingie katika darasa letu la leo la kuzungumzia nyumba nne ambazo malaika wa kheri hawaingii katika nyumba hizo nne, na kama na wewe ni mmoja katika watu ambao wapo katika nyumba nne hizo, basi chukua tahadhari. Al-awwal, nyumba ya mwanzo kabisa ambayo malaika wa kheri hawaingii, albaitu fihi qalbun lighairi khilasa. Nyumba ya kwanza kabisa ni ile nyumba ambayo anafugwa au anaishi ndani yake mbwa. Nyumba yenye mbwa, basi malaika wa kheri huwa hawaingii. Na kuna riwaya inasema alkalbu alaswad, mbwa mweusi. Kwa hiyo jiangalie sana katika nyumba yako, kama unaifuga tujibwa, jibwa lenyewe si yule kwa ajili ya ulinzi, likawa lijibwa ambalo unachokula wewe basi na yeye linakula. Jibwa kama hilo kama lipo ndani, shekhe wangu, basi ujue wazi kwamba malaika wa kheri katika nyumba yako hawaingii. Wako mbwa special kabisa kwamba wao wameandaliwa kwa ajili ya ulinzi, mbwa ambaye kafunzwa adabu, mbwa ambaye alhamdulillah. Lakini sio mambwa haya ambayo tunaishi nayo katika majumba yetu haya, ambayo ukila nyama wewe basi ukiweka mfupa naye kachukua amekula, ukiweka hiki basi ndio kwa mtihani. Kwa hiyo jambo la kwanza au nyumba ya kwanza ambao malaika wa kheri hawaingii ni nyumba ambayo ndani yake anafugwa mbwa au kuna mbwa mnaishi nayo katika nyumba yenu, basi malaika wa kheri hawaingii. Na ukisikia nyumba hii malaika wa kheri hawaingii, ina maana nyumba hiyo sasa inakuwa imetawaliwa na mashaitani. Hii ndo maana yake Sheikh, yaani hiyo ndo kinyume chake. Kwa hiyo chukua tahadhari katika hilo, ili usiwe miongoni katika nyumba yenye mazingira na hali kama hiyo ambayo hapo tumeieleza. Kwa hiyo kuwa makini na vitu ambavyo tunavyovieleza, na wewe uweze kuchukua tahadhari. Athani, nyumba ya pili, albaitu fihi tamathil, nyumba ambayo ndani yake kuna masanamu ya kuchonga. Kuna masanamu ya kuchonga. Kuna baadhi ya watu huchukua kwenda madukani humu wakanunua lisanamu la mtu linawekwa aidha sebleni, aidha chumbani linatungikwa. Ukiweka hali kama hii, basi malaika wa kheri huwa hawaingii. Lakini sanamu yenyewe iwe sanamu kamil. Kama ni sanamu la mtu, basi awe mtu kamil, yani yule mtu ambaye mwenye roho kamil kabisa. Na kama ni sanamu la ndege, basi iwe ndege kamil kabisa. Kama ni sanamu si la mnyama, basi yani masanamu yale yenye roho, yenye asili ya roho, ukiweka yale, basi hawa wana wakubwa wanakuwa hawaingii katika nyumba kama hiyo. Kwa leo tunaelezana kwamba nyumba hizi za aina nne hizi malaika wa kheri wanakuwa hawaingii. Ya kwanza kabisa ni ile ambayo ndani yake anaishi au anafuga mbwa, mijibwa hii, mijibwa koko hii, sio kwa mpango hii. Lakini pili, nyumba ambayo ndani yake ina masanamu yale ya kuchonga yale, yani ukiona hivi kama jitu kabisa kamili yani. Yani mfano hayo, ukitembea leo madukani Kariakoo kwa Wahindi kule, utakuta madukani mle kuna sanamu limevishwa nguo. Ukiangalia kwa haraka haraka utasema kama mtu, kumbe ni sanamu. Kwa nyumba yenye hali kama hata yale maduka yenye hali kama ile, basi mashaitani wa malaika wa hawaingii katika maeneo kama yale. Kwa hiyo hii ni nyumba ya pili, lakini sanamu lenyewe liwe sanamu kamili, bi maana kama ni mtu basi awe mtu kamili, asiwe nusu, na kama ni mnyama vile vile awe mnyama kamili, na kama ndege awe ndege kamili. Hii ni nyumba ngapi? Ya pili. Nyumba ya tatu ambayo haingii, na hapa tutanukuu hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume anasema la tadkhulu almalaikat baita fihi qalbun wala tamathir. Mtume anasema kwamba haingii, yani malaika hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake na ina mbwa ama kuna hayo masanamu ya kuchonga ambayo tumeyaeleza hapo. Hiyo ni sehemu ya pili. Nyumba ya tatu, albaitu la yuqra'u alquran alkarim, nyumba ambayo haisomi Qur'an tukufu. Jiangalie katika nyumba ambayo unaishi, mazingira unayoishi, je, na hali kama hiyo? Je, humo ndani ambapo mnapoishi inasomwa? Jichunguze mwenyewe, jiangalie ndugu yangu, na wala usicheke, usione kama jambo la ajabu. Nyumba ambayo haisomi Qur'an, basi malaika wanakuwa hawaingii katika nyumba kama hiyo. Ndio maana kwa maelezo ya Mtume, nyumba ambayo inasomwa ndani yake Suratul Baqara, basi mashaitani huwa wanakimbia nyumba kama hiyo, yani hawapendi kuishi katika nyumba kama hiyo. Kama wao wanakimbia, basi maana kwamba malaika wanakuwa wanaipenda nyumba ambayo mara kwa mara inasomwa Qur'an. Kwa hiyo tujitahidi sana kuisoma Qur'an katika majumba yetu, ili malaika wa kheri waweze kuingia na waweze kutawala katika majumba yetu. Na hapa nitoe namba yangu ya simu kabisa kwa wale ambao wanatuuliza katika simu, basi tumia namba 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Na nitoe wito kwa wale ndugu zetu ambao wanapenda kuchangia chakula cha mayatima, basi zoezi linaendelea inshallah. Tunaomba na wewe sadaka yako ili kuwalisha vijana hawa na kuwapatia nauli zao kwa ajili ya kwenda shuleni. Itakuwa jambo kubwa na adhimu sana umelifanya hili. Na watu wote wale ambao wanaitoa hizi sadaka zao inshallah tunaweka katika daftari maalum kwamba wao kila siku ya Ijumaa Allah akipenda, basi kunakuwa na dua yao maalum kwa ajili yao. Kwa wale mnaoishi Dar es Salaam hapa, unaweza ukafika mwenyewe msikitini pale Buguruni, Masjid Islamia, utaikabidhi kwa imamu pale anaitwa Sheikh Adamu. Lakini kwa wale ambao wako nchi za nje, wako mikoani, basi wanaweza katuma sadaka zao kwa njia ya simu, insha Allah itafika biidhnillahi taala. Tumeishia nyumba ya tatu ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani. Nyumba ya nne na ya mwisho, albaitu la tatahara, nyumba iliyokuwa chafu. Nyumba iliyokuwa chafu, sheitani, malaika huwa hawaingii. Tujitahidi sana kusafisha majumba yetu, Kuweka majumba yetu katika mazingira yaliokuwa mazuri, yawe nadhifu, yawe safi, na si majumba tu, hata wale watu wanaoishi mle katika ile nyumba nao wajitahidi sana kuwa safi, kwa sababu malaika wa kheri huwa hawaingii nyumba iliyokuwa chafu, na vile vile hawaingii nyumba ambayo ndani yake watu wake ni wachafu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa wasafi, na Mtume anasema alislam nadhifu fatanadhafu, kwamba Uislamu ni msafi, basi nanyi jisafisheni. Kwa hiyo nyumba iliyokuwa chafu vile vile malaika wa kheri wanakuwa hawaingii. Leo kuna baadhi ya majumba ukitembea shekhe, yani nyasi mpaka mlangoni shekhe, yani mpaka unajiuliza kwamba mndani unaishi watu, yani mpaka unajiuliza kweli kweli unaishi watu mndani, lakini nyasi mpaka mlangoni shekhe, watu wanakuwa sio wasafi shekhe. Kwa hiyo nyumba iliyokuwa chafu malaika wa kheri huwa hawaingii, na kama hawaingii wao, basi kinyume chake wanaingia mashaitani. Kwa hiyo leo tumewaletea mada ya nyumba nne ambazo nyumba hizi hawaingii malaika wa kheri. Inshallah, kama uko katika nyumba hizi nne, kama una jambo moja katika hizi nne, basi inshallah chukua tahadhari ili malaika wa kheri waweze kuingia katika nyumba yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.